Mheshimiwa Hamis Hussein Tabasamu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Sengerema naomba kuchangia hotuba ya bajeti ya serikali za mitaa kama ifuatavyo. La kwanza kabisa, Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumteua Mheshimiwa Ummy Mwalimu kuwa waziri wa serikali za mitaa. Ni kwamba mashine iliyotoka ilikuwa ni ya kusaga na kukoboa, na mashine iliyoingia sasa hii ni ya kusaga na kupepeta. Kwa hiyo shukurani sana Mheshimiwa Samia kwa jambo hili. Mheshimiwa Spika, mimi najikita katika sehemu ya utawala bora katika halmashauri zetu na serikali za mitaa katika nchi hii. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikitafuta pesa hizi kwa shida, inakusanya kodi kwa wananchi kwa ajili ya kuhudumia miradi ya maendeleo iliyoko katika halmashauri zetu. Hii miradi ambayo inakuwa inapewa pesa, miradi hii ni miradi ya maendeleo kwa ajili ya kuwaondolea wananchi kero na adha walizonazo katika miradi ya elimu, afya, barabara, maji na kadhalika. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa na utaratibu wa kufanya kazi zake za miradi ya maendeleo za ujenzi kwa kutumia force account. Utaratibu huu umekuwa na mafanikio kwa ajili ya kupunguza gharama za uendeshaji katika miradi hii katika nchi nzima. Lakini kuna maeneo, hatua hii Mheshimiwa Spika imekuwa ni sehemu ya chaka la kuibia pesa za serikali kwa kiwango cha kuchota kwa koleo, sio kiwango cha kuchota kwa kunywa kwa mrija, zinachotwa kwa koleo. Kwa mfano mimi katika jimbo la Sengerema namshukuru sana Mheshimiwa aliyekuwa waziri wa fedha na sasa hivi ni makamu wa rais. Nilikwenda kwake katika kumlilia pesa za miradi ya maendeleo ambazo zimekwama katika halmashauri ya Sengerema. Bahati nzuri nilipewa pesa bilioni 2, karibu bilioni 2, nilipewa pesa karibu bilioni 2 na milioni 212. Pesa hizi zilikuwa katika mgawanyo ufuatao. Kuna pesa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la halmashauri ya wilaya milioni 749, pesa za kuanzia. Lakini wakati huo huo nikapewa pesa zingine kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 10, shilingi milioni 125. Bado nikapewa pesa zingine tena milioni 188 kwa ajili ya umaliziaji wa maabara zilizojengwa na wananchi kule kwa nguvu zao wenyewe kwa ajili ya kufanyia finishing. Lakini bado nikapewa pesa nyingine kwa ajili ya kumalizia zahanati milioni 150. Na bado nimepewa pesa bilioni 1 kwa ajili ya kumalizia hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Spika, kipi kilichotokea katika hali hii? Kule kuna kazi, kwa mfano kazi moja tu ya ujenzi wa halmashauri, ya jengo la halmashauri, kwa kutumia nafasi hii ya kuachia wazi hawa wakurugenzi wetu, ni kwamba tayari wanatumia nafasi hii hao mainjinia na watu wa manunuzi kujenga, kuchimba msingi na kujenga msingi wa jengo la halmashauri hiyo na status za nguzo, analipwa fundi shilingi milioni 160. Hii ni hatari kubwa sana. Jengo ni dogo, halina upana wowote. Sasa kama mimi kwangu Tabasamu ndio kuna hali hii, je, katika halmashauri zingine karibu 200 pakoje? Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ni kwamba katika jambo hili ukija kuja kumalizia hotuba yako kwa ajili hotuba hii kisha uje na majibu kwa mimi ndugu yako Tabasamu, shilingi na ing'ang'ania kama hali hii kule Sengerema itaendelea kuwepo. Katika ujenzi huu Mheshimiwa Spika, kuna hii shilingi bilioni 1 inajenga majengo matano. Wodi inajengwa kwa shilingi milioni 204.
Kuna ujenzi wa kujenga smaleta hii tu ya kuchomea takataka shilingi milioni 30, kajengo kadogo kakizimba. Sijui tunahitaji kwa Kiswahili hii kitu, manake kichomea taka milioni 30. Jengo kwa ajili ya kufulia nguo milioni 115. Jengo kwa ajili ya mochwari ambayo haina mochwari hiyo haina nani cold room milioni 130. Hii ni hatari kubwa sana Mheshimiwa Ummy. Hili swala la Sengerema, unafahamu kuna wakurugenzi wengine wanajua wao tayari wanatakiwa kuondoka, wanafanya haraka sasa kunyakua hizi hela, na kuomba sana uzuie matumizi ya hizi pesa kule Sengerema haraka iwezekanavyo, mpaka upeleke timu ikaangalie ile hali iliyoko kule. Kuna wizi wa kutisha, na katika halmashauri hizi tunashangaa zinapewa hati safi. Sengerema imepewa hati yenye mashaka. Ni maajabu makubwa. Kuna pesa zinazokusanywa katika huu swala la utawala bora na makusanyo ya halmashauri ya fedha za miradi za masoko na magulio katika own source. Pesa zimeibwa za fosi kwenye kutumia posi hizi mashine za kukusanyia ushuru milioni 350. Watumishi bado wako kazini. Pamoja na Mheshimiwa Jafo kuja Sengerema na kuagiza kwamba wakamatwe, bado wako kazini. Lakini pamoja na hali hiyo, alikuwepo pale DT Sengerema ameondoka na shilingi milioni 250. Akaagiza Mheshimiwa Jafo akamatwe mara moja na watu wa TAKUKURU wafanye kazi hiyo wa mkoa. Jamaa anaendelea kupeta na anaendelea tu kula ulanzi huko kijijini. Hii ni hatari kubwa sana katika nchi hii. Huko kwenye wizara ya TAMISEMI ndiko ambako ni chaka la kupotezea pesa za serikali. Mheshimiwa Spika, ukisikia pesa za serikali zinakusanywa na tundu liko wapi? Liko halmashauri. Tundu liko kwenye halmashauri. Kwa hiyo Mheshimiwa Ummy Mwalimu, una kazi kubwa sana dada yangu. Una kazi kubwa sana kwenye kuzuia hilo tundu. Atakuwa anachota Mwigulu Nchemba alafu tundu kule linatoboka na wananchi wanaendelea kupata shida. Mheshimiwa Spika, katika hizi pesa za serikali tunavyozungumza na wewe hapa ni kwamba majengo ambayo yanayofanyiwa kazi kule hayalingani na thamani ya fedha. Wanaleta maelekezo kutoka TAMISEMI yanakwenda kule kwamba jengo moja la kumalizia kupiga lipu na kumalizia nani bati milioni 12. Sio kweli. Wananchi wanajenga jengo wanamaliza boma kwa shilingi milioni 6. Alafu kulimalizia jengo kupaka rangi na kuweka madirisha na milango milioni 12 ni jambo ambalo halikubaliki. Mheshimiwa Spika, kuna haya maboma ambayo anayataja Mheshimiwa Ummy Mwalimu katika hotuba yake. Maboma yaliyoko kwetu kule ni mengi. Halmashauri moja kama Sengerema tu ina maboma karibu 200 na kitu. Sasa maboma haya hatujaambiwa yatatekelezwa namna gani. Na haya maboma hayako kwangu tu, yako karibu kwa wabunge wote katika halmashauri wanaotoka katika halmashauri za wilaya. Wanayo maboma ya kutosha, maboma ya zahanati. Hatujaelezwa kwamba kuna maboma labda 1000 yatatekelezwa hivi ya zahanati. Kuna maboma ya madarasa, kuna maboma ya nyumba za walimu, kuna maboma ya vituo vya afya yatamalizwa namna gani? Hili hatujaelezwa. Lakini Mheshimiwa Ummy katika hotuba yake amesema amekarabati shule. Mimi nashukuru. Shule ya Sengerema Sekondari imekarabatiwa kwa bilioni 1.2. Lakini shule hii,
Asante sana.
naunga mkono hoja mheshimiwa, lakini namuomba tu Mheshimiwa Ummy Mwalimu aangalie swala la Sengerema, watumishi wake kuanzia mkurugenzi, injinia, DT walioko kule Sengerema.
Asante mheshimiwa.
Ni kwamba tayari sasa hivi wanajua safari yao imeiva, wanataka wanyakue hizi hela haraka. Na kuomba sana ulizuie ili hela kwa haraka sana, hizi hela zizuiwe leo dadangu, la sivyo shilingi ndakunyang'anya. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Imani.